Wivu wa mapenzi usiwe mwamvuli wa kufanya matukio ya kikatili, matukio ya kinyama, matukio ya kudhuru mwili au matukio ya mauaji. Watu wengi sana wameamua kujikita au kujificha katika wivu wa mapenzi katika kuwafanyia binadamu wenzao ukatili mbalimbali. Hili katika wilaya yetu ya Rorya halina nafasi. Kwa hiyo nataka nitoe wito, nitoe rai kwamba inapofikia hatua kama mtu wa aidha mmechokana au kwenye namna moja au nyingine unaona huwezi kuendelea katika hayo mahusiano, ni bora kutengana kuliko kuchukua hatua za kufanya ukatili wa kinyama kiasi ambao tumeuona. Lakini kubwa ambalo nataka nilizungumze, na haya sasa ni maelekezo ya serikali ya wilaya. Kwa yoyote ambaye anahisi yeye yuko juu ya sheria na anaweza kufanya akachukua sheria mkononi, lakini ana haki ya kumdhuru binadamu mwenzie, katika wilaya yetu ya Rorya hiyo nafasi tena haipo.
Tulivyompokea tunaendelea naye kumtibu, lakini tuna mpango wa kuendelea kumpa msaada wa kisaikolojia wa kuadapt hali ile aliyonayo kwa sasa, kwa sababu kapoteza viungo viwili, kapoteza titi la kushoto na mkono wa kushoto. Tunakaa naye ili asiweze kujisikia mpweke akienda sana nyumbani, ataendelea kukumbuka dhahama hiyo iliyomkumba. Lakini pia matibabu yake ya mbeleni bado, pamoja na kwamba amepoteza titi ile, mpango hata kumtengenezea walau kovu ile iliyo na sura ambayo inakuwa inavutia tofauti na ilivyo kwa sasa. Kwa pamoja na matibabu hayo tunategemea ndani ya wiki 2 wiki 3 atakuwa yuko tayari kwenda nyumbani.